Karibuni tena kwenye Global Daily Update. Hapa ndio kuna ufichuzi, hapa ndio kuna kweli. Ni nani atakomboa taifa letu ya Kenya? Na ni wapi tulikosea sisi kama wazalendo? Na ni jambo gani ambayo inastahili sisi kama taifa tufanye ili turekebishe taifa letu? Na ni nani aliyeroga Kenya yetu ili tujipate katika mikosi ambayo tuko ndani kama Wakenya? Na ni mambo ipi inastahili tuwafanye sisi kama wazalendo ili tukomboe taifa letu, ili tubaki uhuru? Tazama hii video.
Jana kama unataka bodaboda unaenda kwa wodi yako unapatiwa 100,000, unalipa bodaboda na
Ni uongo aina gani? Udanganyifu gani ambayo Mr. Ruto bado anazidi kufanyia Wakenya? Nitaleta shilingi bilioni 100. Wewe kama kijana utaenda katika kwenye wodi yako uchukue shilingi 100,000 ili uchukue nayo pikipiki yako ili urudishe polepole jinsi unavyofanya kazi na hiyo pikipiki yako. Ndugu yetu wa Kenya wazalendo, huyu ni Daktari William Ruto wakati wa kampeni akisema ya kwamba nitaleta bilioni 100 ili niwekeze katika kwenye biashara ya vijana. Tunauliza, ni nini imebadilika tangu William Ruto achaguliwe? Kwa sababu hatujaona hata shilingi 5,000 katika kwenye wodi zetu. Huyo ni William Ruto. Nitaleta shilingi bilioni 100, alafu kila kijana ataenda katika kwenye wodi yake ili achukue shilingi 100,000, achukue naye pikipiki, kisha aanze kufanya kazi ya bodaboda, alafu baadaye aanze kurejesha polepole kulingana jinsi anafanya naye biashara. Uongo yenye aina jibu. Ndugu yetu William Ruto hakutuambia kwamba atatengeneza mambo ya ujenzi. Tafadhali tazama tena hii video alafu nikuelekeze katika mambo ifuatayo.
Sisi tunawatangazia tukiwa Tongaren ya kwamba mwaka huu, nataka msikize vizuri, mwaka huu tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini, muweze kupata mahali ya kukopa pesa bila ya kulipa interest, bila ya kuulizwa security, ndio tuinue biashara ya kila mtu. Nyinyi mnanielewa? Mimi nauliza nyinyi.
Atumai umeiona William Ruto sasa ameacha mambo ya kwamba nitaleta shilingi 100,000 ili kila Mkenya achukue 100,000 katika kwenye wodi yake. Mheshimiwa Daktari sasa anasema ya kwamba kazi ambayo analeta kwamba ni kazi ya ujenzi, kila kijana apate kuenda kwenye mijengo ili ajenge, ainue mawe ili apate nyumba yake ya kuishi. Hiyo na uongo ya pili. Mheshimiwa William Ruto hajatuambia kwamba ile bilioni 100 ambayo alisema kwamba atawekezea vijana ili vijana waende, kila kijana aende katika kwenye wodi yake achukue shilingi 100,000 anunue naye pikipiki. Hiyo imepotelea mbali. Mheshimiwa William Ruto alitupea ahadi ya kukopa pesa. Hii pesa unakopa na kuna riba yoyote ambayo unalipa nayo, ambayo ni pesa ya serikali ambayo ilikuwa inawekezwa katika bilioni 50. Hiyo ni Hustler Fund. Hustler Fund, wakati wa kampeni, Mheshimiwa Daktari alisema ya kwamba hakuna mahali popote Mkenya ataenda kukopa pesa ili aanze kulipa na riba, ya kwamba fedha hizo utaenda kukopa kwa sababu ni pesa ya serikali na unakopa na unarudisha bila riba, yani bila interest, ya kwamba utakopa pesa kwa sababu wewe ndio mfanyabiashara unashikilia uchumi wa Kenya. Uongo. Mheshimiwa William Ruto kilo kuchao sasa hivi amebadilisha mkono ya kwamba hatutakubali ya kwamba wachache wazuie ajenda yetu, hatutakubali wachache wazuie mambo ili Mkenya ama mlala oe asipate nyumba. Tunamuuliza Mheshimiwa William Ruto, katika ile ahadi yako ya shilingi bilioni 100 ambao ulikuwa unawekeza kwa vijana, ambao uliwekeza kwa sababu niaba ya vijana, alafu addition ya hiyo pesa ilikuwa ni 50 billion ambayo ni pesa ya mama mboga. Tunamuuliza Mheshimiwa Rais William Ruto, bilioni 100 plus 50 billion imekuliwa na nani? Na bilioni 100 hii nani anashikilia hii bilioni 100? Na tunakuuliza wewe kama Mheshimiwa William Ruto ya kwamba sasa hivi wewe sio naibu wa rais, wewe ni rais wa Jamhuri wa Kenya. Tunakuuliza kwa niaba ya vijana, bilioni 100 ambapo kila kijana anafaa kuchukua shilingi 100,000 katika kwenye wodi yake anunue naye pikipiki. Tunauliza kunyenyekevu ya kwamba Mheshimiwa William Ruto, wewe ni muongo, na tujawahi kuwa na rais muongo kama Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto. Ndugu yangu, William Ruto alisema ya kwamba atateremsha gharama ya petroli chini. Ndugu yetu Mkenya mzalendo, Mkenya aliyechaguliwa, Mkenya daima, ya kwamba leo hii petroli William Ruto na serikali lake wanauza katika lita moja shilingi 100 na 211. Ndugu yetu, tunakuuliza ni nini inafanyika ambapo Mheshimiwa William Ruto hawezi kutekeleza ahadi ambayo alikuwa anatuahidi. Wandugu wetu, tulifanya makosa ya kwamba hatujawahi kuwa na rais kama William Ruto ambaye ni muongo. Hatujawahi ona uongo ambao kila kuchao inabadilika. Sasa hivi wimbo ambao haimbi gharama ya maisha, William Ruto anaimba mambo ya kujenga nyumba, na kriteria ambayo William Ruto anatumia kujenga hizi nyumba hatujui. Mimi kama mtu ambaye sijaajiriwa na kampuni, sijaajiriwa na mama, sijaajiriwa na serikali, ninajiulizaje mimi nitapataje hizo nyumba? Pili, yule bwana aliajiriwa na serikali ama na kitengo ya kibinafsi, tunauliza ni utaenda kudai hizi nyumba na miungani kwa sababu haujajindikisha katika orodha ya hizi nyumba. Ndugu yetu, uongo, utapeli, udanganyifu, uporaji na mambo ya kuiba mali ya Mkenya kimabavu. Hapo ndio tumefikisha ya kwamba tunazidi kudanganywa kila kuchao. William Ruto alituambia kwamba mambo mengi ya kwamba yeye kama mtoto wa mama mboga, serikali yake atapunguza bajeti ya kusafiri, serikali yake atapunguza gharama ya kusafiri, serikali yake atapunguza utumiaji ya fedha za umma. Huyo ni William Samoei Arap Ruto. Mheshimiwa alituambia kwamba katika ndani ya serikali lake hakuna Mkenya yoyote atakayeibiwa pesa zao katika kwenye wizara wa serikali. Tunauliza, within one year tumepoteza 20 billion ya NHIF, ya kwamba Mheshimiwa William Ruto badala fuatilie hiyo pesa, jue ni nani aliyekula hizi pesa ya NHIF. Mheshimiwa William Ruto amebadilisha jina ya NSSF akaleta ya kwamba ni Universal Healthcare. Ukora, udanganyifu, uporaji, uvujaji ya mali na kugandamiza Mkenya na kuzidi kumdanganya kwamba nyani ni wale wale, lakini ni msitu ndio tofauti, kwa sababu Mheshimiwa William Ruto amebadilisha msitu, sasa haitwi NHIF, inaitwa Universal Healthcare ili azidi kuibia Mkenya. Tunauliza ni mambo ipi? Kwa sababu Mheshimiwa William Ruto alisema ya kwamba yeye kama rais atapunguza mambo ya kulipwaji ushuru ili ushuru isikue juu kwa Mkenya kawaida. Nakumbuka vyema, hiyo ni William Ruto wakati wa kampeni, wakati wa COVID-19, akasema ya kwamba watu wengi na wafanyabiashara na hawa mama wameondoka katika kwenye mambo ya COVID-19, ya kwamba wanafaa kupunguziwa gharama ya maisha. Lakini wewe kama rais wa Jamhuri wa Kenya Uhuru Kenyatta hauna haya, hauna huruma, hauna pendo, kwa sababu haujawahi lala njaa, ndiposa unapandisha gharama ya ushuru ili Mkenya zidi kubebeshwa ushuru kwa kiwango ya juu. Ndugu yangu, leo ushuru William Ruto ameondoa kwenye 8% hadi 16%. Uongo ambaye anazidi kutudanganya, uongo anazidi kutupanga, uongo yenye inajulikana, yenye inajulikana iko sina haya wala sina hofu. Naweza nisimame nitoe evidence, ukweli iliyoko kwenye mtandao zote ya kwamba William Ruto akiwa jijini Namanga alisema ya kwamba hao jamaa, hao wangwana hawaelewi mambo ya uchumi, hawaelewi mambo ya ushuru, tutapunguza ushuru kwa Mkenya. Uhuru Kenyatta Alituonya na wengi wao hawakujua ya kwamba Uhuru Kenyatta ni bwenyenye, lakini mtoto wa mama mboga, mtoto wa maskini aliyeuza kuku leo amebadilika. 100 billion haipo, bilioni 100 ya wafanyabiashara haipo. Ndugu yangu, tunauliza kila wodi hawajapokea pesa zao, ili sisi kama vijana tuende tuchukue pesa zetu. Mimi niko Kenya katika kwenye wodi hapa jijini Nairobi, Capital City, ambapo kuna vitu inafaa kufanyika kwa upesi ya haraka na tuone. Mheshimiwa William Ruto alisema kwamba atatuwekelea yani free wifi, internet ya bure ili ufanye biashara. Tunauliza iko wapi? Inafanyika wapi? Kama hapa ndio Capital City yenye hayo vitu haifanyiki, yule mtu yenye hako Lamu, yule mtu aliye Mandera, yule mtu aliye Marsabit, yule mtu aliye South Pokot ataliona hizi vitu mwaka gani na kwa wakati gani? Hiyo ndio uongo, utapeli ambayo tunatapeliwa kila kuchao, kila jambo lolote. Mheshimiwa Daktari alisema hakuna mambo yote ambayo mheshimiwa ametimisha, bado anazidi kutuahidi kama kawaida, jinsi alizoea kuahidi watu wakati wa kwenye kampeni. Ulifanya makosa na makosa hayo inakukula leo kama Mkenya. Usipojipanga kama Mkenya, utazidi kuumia kwa mikono ya daktari Mheshimiwa Bishop, ndugu wa Yesu Kristo mdogo, ambayo sio mlevi wala ni mtakatifu, Mheshimiwa Daktari ambaye ni mtibabu, daktari halisi Dr. William Samoei Arap Ruto, ambayo anazidi kudanganya Mkenya kila kuchao. Ninakuwapenda. Kwa majina yangu anajulikana kama Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi tena ni mwanaharakati. Hapa ndio tupo, tutazidi kufichua kweli. Mungu azidi kuwa nanyi na Mungu awanemeshe. Asanteni sana, ninawapenda nyinyi wote. Asante, kaa nami hadi tamati. Asante.